Unasugua kwenye uke wako, unanyonya tena, unanyonya, unanyonya. Ukishanyonya hivyo, ukishanyonya, yani itafikia hatua mwenyewe atakwambia, oh, anataka kuingiza. Yani huyo mwanamke usiwe mzembe pale kwenye kunyonya, kwenye kuchezea uboo wake, ndio utamkamata mwanaume dhaifu. Utafikia tu hatua atakwambia anataka kuingiza uboo kwenye kuma yako. I think utakuwa umenielewa. Ukishamaliza hivyo, kuna niliu kumchezea chezea hivyo, unamchezea, unanyonya hadi yani yale mapumbu yale unayachukua unanyonya. Kikubwa hayo msafi, unashikashika. Yani kwanza kipindi ukiwa unanyonya zile naniliu zile pumbu unazichezea chezea, unazichezea, unazirusharusha, unazirusharusha, yani anasikia la mpaka basi, yani anasikia la mpaka basi, yani utamu kama wote. Wewe mwenyewe utajua jinsi ya kumfanya. Kisha unainamisha miguu yako, yaani unamgeukia, unaingiza uboo. Hapo mechi itakuwa imeanza vizuri sana. Na pia usisahau kumkatikia vizuri mume wako, usisahau kabisa kabisa kumkatikia. Ukiwa umelala hivyo unamkatikia, kama unaitoa, kama unaingiza, kama unaitoa, kama unaingiza, yaani utasikia tu mwenyewe atapiga kelele, hivyo atapiga kelele, then unageuka tena, unachuchumaa, unaichuchumalia mbo, unaisugulia pale juu kabla hujaingiza, unaisugulia, unaisugulia, unaisugulia pale kwenye uke wako, unaisugulia juu juu pale kwenye kisimi chako, unaisugulia vizuri vizuri. Yaani hapo atakuwa hoi taabani. Afu unalala kwenye kifua chake huku mboo ipo nje ya kuma yako, hujaingiza bado. Hapo ulikuwa tu unaisugulia. Ukishafanya hivyo, hapo utakuwa tayari kuingiza. Ukishalala kifuani kwake, maybe yeye atapenda akugeuze, akufanyeje hivyo. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili ujipatie vitu vizuri. Tena asanteni sana kwa.